النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وماتت ابنة النبي البر رقية قبل رجوع السفر، زوجة عثمان وعرس الطهر فاطمة على علي القدر، وأسلم العباس بعد الأسر. Alifariki binti yake Mtume SAW sallam mwema Ruqayya kabla ya kurejea jeshi la masahaba kutoka safarini. Ruqayya ambaye ni mkewe Uthman ibn Affan, wa ursu tuhuri. Ruqayyatun qabla ruju'i safri zawjatu Uthmana wa ursu tuhuri, yani mwanamke aliyetakatika, alafifa. Amefasiri huko nyuma, qala ursu tuhuri almar'atu alafifatu tahira, mwanamke mwenye kujichunga na haramu aliyetakasika. Fatimatin ala Ali alqadri, Fatima pia akaolewa na Ali mwenye daraja kubwa, Ali ibn Abi Talib mwenye daraja kubwa. Wa aslama al-Abbas ba'da al-asri, akasilimu al-Abbas ibn Abd al-Muttalib baada ya kutekwa. Wa aslama al-Abbas ba'da al-asri, akasilimu al-Abbas ami yake Mtume sallam baada ya kutekwa. Qala Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahullah, qawlu an-nadhim wa matat ibnatu an-nabiy al-barri salawatullahi wa salamuhu alayhi Ruqayyatun radiyallahu anha, alifariki binti yake Mtume sallam ambaye ni Ruqayya radiyallahu anha qabla ruju'i safri, ay qabla ruju'i al-jaysh alladhina safaru lilqitali ila al-Madina, kabla ya jeshi la masahaba waliosafiri kwa ajili ya vita, kabla alijarejea Madina akafariki binti yake Mtume Ruqayya. والنبي صلى الله عليه وسلم لما انتهت المعركة أقام بالعرصة 3 أيام. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza vita aliishi pale Arsa, alikaa pale Arsa siku tatu. Al-Arsa qala bifathi al-muhmalatayn wa sukuni ar-ra'i bainahuma wa hiya al-buq'atu al-wasi'a bighairi bina'in min darin wa ghairiha, ni uwanja mpana usio na jengo lolote, usio na nyumba wala usio na kitu chochote. Kwa alikaa hapo kwa muda wa siku tatu. Wakana min adatihi alayhi salatu wassalam kama thabata fi sahihain idha dhahara ala qaumin aqama bisahatihim thalatha thumma raja'a. Ilikuwa ni katika kawaida yake Mtume sallam kama ilivyothubutu katika sahihain, akiwashinda watu hukaa katika uwanja wao kwa muda wa siku tatu, kisha ndio hurudi Madina. Falamma aqama bisahatihim thumma sara wa ma'ahu al-usara wal-ghanaimu qafilan min ma'arakati Badrin ila al-Madina, alipokaa pale kwa muda wa siku tatu katika uwanja wao, kisha Mtume sallam akaondoka na pamoja naye walikuwepo wale waliotekwa pamoja na ghanima, akatoka nazo qafilan min ma'arakati Badrin ila al-Madina, hali ya kurejea kutoka katika vita vya Badr kuelekea Madina. Ba'atha alayhi salatu wassalam baina yadayhi ila al-Madina bashiraini yubashirani bilfathi wan-nasri. Mtume alayhi salatu wassalam akawatuma kuelekea Madina wawili, bashiraini, watu wawili wanaopeleka habari za furaha za ufunguzi na ushindi. Bashiraini yubashirani bilfathi wan-nasri, wa huma Abdullah ibn Rawaha Ila aali almadina wa Zaid ibn Haritha ila safila, akawatuma hao masahaba wawili Abdullah ibn Rawaha kwenda sehemu za juu ya Madina na Zaid ibn Haritha chini ya Madina. Qala Usama ibn Zaid faatana alkhabaru hina sawayna at-turaba ala Ruqayyata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, habari zikatujia za ushindi wa Waislamu masahaba wakati baada ya kumzika tukasawazisha mchanga katika kabri ya Ruqayya binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikatujia habari bilfathi wan-nasri wadh-dhafri ala man ashraka billah wajahadahu wa bihi kafar. Zikatujia habari za ushindi na nusra kwa yule dhidi ya mwenye kumshirikisha Allah na kumkanusha, wa bihi kafar, na kwa mtume pia alikufuru, wakashindwa hao makafiri. Zawjatu Uthmana ibn Affan radhiyallahu anhu, wa kana qad ihtabasa indaha bil Madina biamri an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yumarriduha. Alikuwa Uthman radhiyallahu anhu amejizuia indaha, kwa huyu mkewe Ruqayya kule Madina, kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yumarriduha, akimuuguza. Uthman ibn Affan hakushiriki katika vita vya Badr kwa sababu alikuwa akimuuguza mkewe Ruqayya bintu nabii sallallahu alaihi wasallam. Lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhahaba ila al-ma'raka wa hiya marida, sababu Mtume sallam alikwenda kwenye vita vya Badr na hali binti yake ni mgonjwa. Walihadha qasama lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam fi ghanaimi Badrin. Kwa hiyo ndiyo maana Mtume sallam alimgawanyia Uthman radhiyallahu anhu katika ghanima za Badr, kwa sababu aliacha kwenda kwa sababu ya udhuru huo wa kumuuguza binti yake Mtume sallam kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asiende amuuguze. Kwa hiyo Mtume pia akamwekea sehemu yake ya ghanima za Badr. Watamma aidan ba'da ma'rakati Badr ursu at-tuhuri ay al-mar'ata al-afifa at-tahira Fatima radhiyallahu anha binti an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kisha ikatimia pia baada ya vita vya Badr harusi ya mwanamke mwenye kujichunga na haram, mwanamke mwenye kutakasika, Fatima radhiyallahu anha binti yake Mtume sallam, ala Ali al-Qadri, akaolewa na Ali ibn Abi Talib, ay ala rafi'i al-makana, akaolewa na Ali ibn Abi Talib mwenye daraja kubwa, wa Ali al-manzila, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ibnu ammi nabii sallallahu alayhi wasallam, mwenye daraja kubwa na manzila ya juu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuoa Fatima radhiyallahu anha. Wayashhadu likauni zawaji Ali bi Fatima kana ba'da ghazwati Badr ma jaa fi sahihain, hushuhudia kuwa ndoa ya Ali ibn Abi Talib kumuoa Fatima radhiyallahu anhuma ilikuwa baada ya vita vya Badr. Hushuhudia hilo hadithi iliyokuja katika Sahihain, anna Aliyan qal kanat li sharifun ay naqatun min nasibi min almaghnami yawma Badrin. Ali ibn Abi Talib alisema kanat li sharifun ay naqa, mimi nilikuwa na ngamia, min nasibi, kutokana na fungu langu, min almaghnami, la ghanima ya siku ya Badr, nilikuwa na fungu langu la ghanima hiyo, ambapo ni naqa, ngamia huyo ndio ilikuwa fungu langu.
Ali ibn Abi Talib kutokana na ghanima za vita vya Badr. Wa kana an-nabiy sallam a'tani sharifan min al-khumus, alikuwa Mtume sallam amenipa ngamia huyo kutokana na ile khumusi yake.
Falamma aradtu an abtaniya bi Fatimata binti Rasulillahi sallam wa a'adtu rajulan sawaghan min bani Qainuqa an yartahila ma'i fanatiya biidhkhirin aradtu an abi'ahu min as-sawaghin. Nilipotaka kumuoa Fatima binti yake Mtume sallam, na a'adtu rajulan sawaghan min bani Qainuqa, nikamkusudia mtu mmoja mpakaji rangi wa Bani Qainuqa, an yartahila ma'i, asafiri na mimi, fanati biidhkhirin, tulete idhkhir, majani ya mti huo idhkhir, aradtu an abi'ahu min as-sawaghin, nikakusudia mimi kumuuza. Kumuuza nani? Huyu sharif, huyu ngamia, nikakusudia kumuuza kwa hawa wanaopaka rangi. Wa astaina bihi fi walimati ursi, ili nipate msaada kwa thamani yake katika walima wa harusi yangu, nipate msaada, nipate kitu nifanye walima wa harusi yangu. Ila akhiri al-khabar, mpaka mwisho wa hadithi hiyo. Kwa hii hadithi hii inashuhudia kwamba ndoa yao ilikuwa ni baada ya vita vya Badr. Ndoa ya Ali ibn Abi Talib kumuoa Fatima binti Nabii sallam ilikuwa ni baada ya vita vya Badr, na baada ya kupata ghanima hiyo ya ngamia, akakusudia kumuuza ili apate gharama za harusi yake, hususan walima. Wa aslama al-Abbas ammu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na akasilimu al-Abbas ami yake Mtume sallam baada al-asri, baada ya kutekwa. Haithu kana min jumlati al-asra alladhina usiru fi hadhihi al-ma'raka, wakati hii al-Abbas alikuwa ni katika jumla ya mateka waliotekwa katika vita hivi vya Badr. Wakhtulifa fi waqti islamihi, maulama wamekhtalifiana, wametofautiana wakati wa kuslimu kwake. Faqila innahu aslama ba'da al-asri wa bihi jazama an-nadhim rahimahullah. Imesemwa kwamba Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib alisilimu baada ya kutekwa katika vita vya Badr, na kwa hili ndilo alilo kuwa na uhakika nalo mtungaji wa risala hii rahimahullahu ta'ala. Waqila innahu aslama qabla dhalik, pia imesemwa kwamba Al-Abbas alisilimu kabla ya vita vya Badr. Wajaa ma'a jaishi al-mushrikin fi hadhihi al-ghazwa mukrahan, lakini alikuja pamoja na jeshi la washirikina katika vita hivi kwa kulazimishwa. Baada ya kusilimu alikwenda katika vita vya Badr, lakini kwa kulazimishwa, kwa sababu tayari alikuwa ameshasilimu. Wakana yukhfi islamahu, alikuwa akificha uislamu wake kwa wale Makuraish. Wayashhadu lidhalika ma rawahu al-Imamu Ahmad wa ghayruhu annahu qala inni kuntu musliman qabla dhalik wa innama istakrahuni. Al-Imamu Ahmad amepokea athari hiyo yeye na wengineo kwamba Al-Abbas alisema mimi nilikuwa Muislamu kabla ya vita vya Badr, wa innama stakrahuni, isipokuwa walinilazimisha kushiriki katika vita vile Makuraish. Kwa hii riwaya hii inaelezea kwamba Al-Abbas ibn Abdul Muttalib alisilimu kabla ya vita vya Badr. ثم قال الناظم وقينقاع غزوهم في الأمر في الإثر، وقينقاع غزوهم في الإثر وبعد ضحى يوم عيد النحر. Na Qainuqa vita hivyo, vita vyao hivyo vya Qainuqa baada ya Badr, baada ya vita vya Badr vilitokea vita vya Qainuqa. قال الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله: بنو قينقاع وهم قبيلة من قبائل اليهود الثلاثة التي كانت في المدينة. Hii ni moja ya makabila ya Mayahudi matatu yaliyokuwa kule Madina. Hina hajara an-nabiy alayhi salatu wassalam ilaiha, wakati mtume alipohamia Madina Makabila haya ya Kiyahudi yapo. Kwa hiyo Qainuqa ni moja ya makabila hayo. Qainuqa na Banu Nadhir na nani? Banu Quraiba. Kwa haya ni makabila matatu ya Kiyahudi yaliyokuwako kule Madina, Mtume aliyekuta kule. Waqad wadaahum alayhi salatu wassalam watammat bainahu wa bainahum muahada, Mtume aliwaekea ahadi hawa kwamba wasiwe na vita baina yao na baina ya Waislamu. Ikatimia ahadi hiyo kwamba kusiwe na vita na uadui wao Mayahudi pamoja na Waislamu. Wakutiba bidhalika kitabun, yakaandikwa kwa ahadi hiyo maandishi. Wakana Banu Qainuqa awwala qabaili alyahud naqdan lilahdi, walikuwa hawa Banu Qainuqa ndio kabila la mwanzo la Mayahudi lililovunja ahadi hiyo. Ahadi hiyo waliowekeana na Mtume sallam, wakaandikishiana kwamba hakuna uadui, hakuna vita baina yenu na sisi. Wa Banu Qainuqa hawa ndio wa mwanzo waliovunja mkataba huo. Faghazahum alayhi salatu wassalam fi ithri ghazwati Badrin, Mtume sallam akawapiga vita baada ya vita vya Badr, fi muntasafi shahri Shawwal, katikati ya mwezi wa Shawwal. Fahasarahum alayhi salatu wassalam 15 laila, Mtume sallam akawafanyia hisar na kuwazunguka na kuwadhibiti kwa muda wa siku 15, min muntasafi shahr Shawwal ila ghurrati hilali Dhilqa'da, tangu katikati ya mwezi wa Shawwal mpaka mwanzo wa mwezi wa Dhilqa'da. Wa alqa Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubihim ar-ru'ba, Allah subhanahu wa ta'ala akatia katika nyoyo za Mayahudi hawa Banu Qainuqa, akatia hofu, uoga. Wanazalu ala hukmi nabii alayhi salatu wassalam, wakashuka na kuridhia hukmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faamara bihim fakutifu, akawaamrisha Mtume sallam wakafungwa mikono yao kwa nyuma. Faamara bihim fakutifu, Mtume akawaamrisha wakafungwa mikono yao kwa nyuma. Wakana arada alayhi salatu wassalam an yaktula muqatilatahum, na alikuwa Mtume sallam alikusudia kuwaua yule aliyepigana katika wao, aliyeshiriki katika vita hivyo, alikusudia kuwaua. Lakin shafaa fihim Abdullah ibn Ubay alladhi kana adhhara islamahu, lakini aliwaombea shafaa Abdullah ibn Ubay bin Salul, hadha rasul munafiqin, aliwaombea shafaa baada ya kudhihirisha Uislamu wake. Huu ni mnafiki na ndiyo kiongozi wa wanafiki, lakini kana adhhara islamahu, alikuwa amedhihirisha Uislamu wake kwamba ni Muislamu. Wa alaha ala nabii alayhi salatu wassalam, akambembeleza sana Mtume sallam asiwaue. Faamara an-nabiyu alayhi salatu wassalam an yujlau wa yukhraju min al-Madina, Mtume sallam akaamrisha watolewe pale katika mji wa Madina hawa Mayahudi wa Banu Qainuqa. Wa ba'du dhaha yawma Eid an-Nahri, baada ya hapo Mtume sallam akachinja udhiya siku ya Eid an-Nahri, Eid ya kuchinja. Wa ba'da dhalika dhaha fi shahr Dhul-Hijja fi yawm Eid al-Adha al-Mubarak min as-sanati ath-thaniyati lilhijra. Baada ya hapo Mtume sallam katika mwezi wa Dhulhijja siku ya Eid al-Adha al-Mubarak akachinja udhiya mwaka wa pili wa hijra. Qala Ibn al-Athir wa fiha dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madina, katika mwaka huo wa pili Mtume sallam alichinja udhiya kule Madina katika Eid al-Adha. Wa kharaja bin nasi ila al-musalla, akatoka na watu kwenye musalla al-Eid. Wa dhabaha biyadihi shataini, akachinja kwa mkono wake mbuzi wawili. Waqila shah, imesema pia ni mbuzi mmoja tu aliyemchinja. Wakana dhalika Bad'a hadhihi al-ashira, ilikuwa hilo ndio mwanzo wa alama hii ya kuchinja udhiya katika siku ile ya Eid an-Nahri. Qala an-nadhim wa ghazwatu as-sawiq thumma Qarqara wal ghazwu fi ath-thalithati al-mushtahira. Ghazwatu as-sawiq, ghazwa vita vya Sawiq, kisha Qarqara vita vya Qarqara, wal ghazwu fi ath-thalithati al-mushtahira, na vita katika mwaka wa tatu vilivyotangaa. Qala Sheikh Abdul Razzaq al-Badr wa hiya ghazwatu as-Sawiq wa hiya anna Aba Sufyana lamma raja'a ma kuffari Quraish bil hazima allati munu biha fi ghazwati Badr. Vita hivi ya Sawiq ni kwamba Abu Sufyan aliporudi Makka pamoja na makafiri wa Makureish, aliporudi kwa kushindwa, allati munu biha fi ghazwati Badr, kushindwa walikopata katika vita vya Badr, nadhara alla yaghsila ra'sahu bilma'i hatta yantaqima, aliweka nadhiri Abu Sufyan, bado ilikuwa hajasilimu, aliweka nadhiri kutoosha kichwa chake kwa maji mpaka achukue kisasi. Nadhara alla yaghsila ra'sahu bilma'i hatta yantaqima, aliweka nadhiri kutooga kwa maji mpaka achukue kisasi kwa masahaba. Fatajahaza ma'a mi'atai farisin, akajiandaa Abu Sufyan pamoja na wanajeshi 200 wapandaji farasi. Wajau ila almadina min jihati Najd, wakaja Madina kwa upande wa Najd. Hatta atau almadinata min an-nahiyati ash-sharqiyya lilmadina, mpaka wakaingia Madina kwa upande wa mashariki ya mji wa Madina. Faatau mintaqatan fiha alyahudu, wakafika katika sehemu ambao upande ambao kuna Mayahudi. Yuqalu lahu al-Urayd, yuqalu laha al-Urayd, upande huo sehemu hiyo inaitwa al-Urayd. Wadin ma'rufun bihadha lismi ila al-an fi sharq al-Madina, hili ni jangwa maarufu kwa jina hili al-Urayd, mpaka sasa lipo jangwa hilo mashariki mwa mji wa Madina. Fanazala inda Salam ibn Mishkam min al-Yahud, Abu Sufyan na hao jeshi lake wakashuka kwa Salam ibn Mishkam, huo ni katika Mayahudi. Fasaqahu wa at'amahu, akampa maji akampa chakula. Wa batana lahu min khabari nnas, akamfichia habari za watu, yani masahaba. Falamma asbaha harraqa fi aswarin min nakhlin fil madina wa qata'aha ifsadan wa takhriban min babil intiqam. Alipofika asubuhi Abu Sufyan akaanza kuteketeza zile nguzo. Aswar ni miti ile ambayo ni kama nguzo inawekwa katikati ya safina, inaitwa nini si katika wale majahazi lakini wale wavuvi wanaita nini? Wana jina lao wale wavuvi, wakiweka miti katika yale majahazi yao yanayofungwa yale manani matenti yale. Kwa hiyo ni nguzo, miti hiyo ambayo inatumiwa katika kuwekewa majahazi na kufungwa katika majahazi, ndiyo hiyo aswar. Ni nguzo au miti ya nguzo ambayo inawekwa katikati ya jahazi kwa ajili ya kuvulia. Kwa akenda akaiteketeza miti hiyo ambayo ni ya mitende, aswari min nakhlin fil madina, miti hiyo ya mitende katika Madina akaitia moto. Waqataha, na akaikata, ifsadan, kwa kufanya ufisadi, wa takhriban, na kuharibu, min babil intiqam, katika upande wa kuchukua kisasi Abu Sufyan. Waqatala rajulan min al-ansar wa halifan lahu, akamuua mtu mmoja katika Ansar, masahaba wa Madina, na alikuwa halifan lahu, ameapiana naye kutofanya uadui baina yake na baina yake. Halif ni yule ambaye walikuwa wakifanya hivyo, wakiapiana na mtu fulani na kutiliana mkataba kwamba hakutakuwa uadui yeye na yeye. Kwa pia huyo alimuua. Thumma farara hariba, kisha Abu Sufyan akakimbia.
Fanadhira bihimu nnasu, watu wakawajua. Wataalamu bikhabarihim, wakajua habari zao na yale ufisadi waliofanya. Fakharaja rasulu sallallahu alaihi wasallam fi talabihi, Mtume sallam akatoka Madina kwa ajili ya kumtafuta Abu Sufyan. Wastakhlafa ala almadina Aba Lubaba, akamweka khalifa pale Madina Abu Lubaba. Fabalagha alayhi salatu wassalam Qarqarata al-Kudri, akafika Mtume sallam mahali hapo panapoitwa Qarqaratul Kudri, hakuwapata. Thumma nsarafa raji'an, kisha akaondoka hali ya kurejea Madina. Waqad fatahu Abu Sufyan, na wakati huo tayari ameshaponyoka Abu Sufyan, hakupatikana. Wakana Abu Sufyan wa man ma'ahu wa hum fi tariq farin yulquna azwidatahum allati fiha as-sawiq. Alikuwa Abu Sufyan na wale Makureish walio pamoja naye, na hali wao katika njia ya kuelekea Makka, hali ya kukimbia, yulquna azwidatahum, wanatupa zile vyakula vyao, allati fiha sawiq, katika vyakula hivyo kuna sawiq ndani yake, wanavitupa na kuwapa watu njiani. Wa huwa alqamhu almathunu almuhammasu, asawiq ni ngano iliyosagwa iliyosafishwa, walikuwa wakitupa na njiani, liyatakhaffafu, ili wapate wepesi wa kukimbia, waliyatamakkanu min alfirari min an-nabii sallam wa sahbihi alladhina kharaju fi talabihim, ili wamakinike kukimbia kumkimbia mtume na masahaba wake waliotoka Madina kwa ajili ya kuwatafuta. Fawajada ashabu Rasulillah sallam azwadan kathira alqaha almushrikun yatakhaffafuna minha, masahaba wa mtume sallam wakapata katika njia hiyo azwadan kathira, vyakula vingi walivyovitupa washirikina, yatakhaffafuna minha, wakipata wepesi kwa vyakula hivyo walivyovitupa. Wa ammatuha sawiq, vingi katika vyakula hivyo ndio hiyo sawiq, hiyo ngano iliyosagwa iliyosafishwa. Fasumiyat ghazwata sawiq, vikaitwa vita hivi ghazwata sawiq, ingawa vikupiganwa lakini vimeitwa hivyo hivyo ghazwata sawiq kwa vile walitupa vyakula vyao ambapo vingi vilikuwa ni sawiq. Thumma Qarqara, ay ghazwatu Qarqarata al-Kudri, kisha ni ghazwa vita hivi vya Qarqaratul Kudri. Wayadhharu anna atfa an-nadhim ghazwata Qarqara ala ghazwati Sawiq litaghayuri bainahuma. Atf ya nadhim aliposema thumma, harfu atfi, kwa hiyo inadhihiri kwamba atfu ya mtungaji kusema thumma Qarqara anakusudia ghazwatu Qarqara ala ghazwati Sawiq, ameutufisha ghazwatu Qarqara juu ya ghazwatu Sawiq litaghayuri bainahuma, ay litakhalufi bainahuma, kwa kukhalifiana baina ya vita hivi viwili, ghazwatu Sawiq na ghazwatu Qarqara. Wayadullu alayhi sani'u al-Waqidi wa Ibn Sa'd, na ufahamisha dalili ya hilo ni alichokifanya al-Waqidi, al-Imam al-Waqidi na Ibn Sa'd, haithu aqada faslan li ghazwati Sawiq wa faslan akhara li ghazwati Qarqarati al-Kudri. Wakati wote wawili al-Imam al-Waqidi na Ibn Sa'd waliweka mlango maalumu kuelezea ghazwatu Sawiq na mlango mwingine kuelezea vita vya Qarqarati al-Kudri. Wa arraha li ghazwati Sawiq biannaha kanat fi Dhil Hijja wa ghazwat Qarqara fi al-Muharram. Wakaweka tarikh, wakaweka tarehe ya vita vya Sawiq kwamba vilitokea katika mwezi wa Dhulhijja na vita vya Qarqara katika mwezi wal Muharram. Qala unzur al-Maghazi lil-Waqidi wat-Tabaqat al-Kubra libn Sa'd. وذهب بعض أهل العلم إلى أنهما غزوة واحدة. Baadhi ya maulama wasema hivyo ni vita vimoja, ghazwatu Sawiq na ghazwatu al-Qarqara. Qala Ibn Kathir ghazwatu Sawiq fi Dhil Hijjati minha Wa hiya ghazwatu Qarqarati al-Kudri. Ibn Kathir rahimahullah katika Albidaya wa Nihaya anasema ghazwatu Sawiq, vita vya Sawiq vilivyotokea katika mwezi wa Dhulhijja katika mwaka huo wa pili, ndio hivyo hivyo vita vya Qarqaratil Kudri. Walghazwu ay alghazawat, walghazwu ay alghazawat fi thalithati almushtahira, vita hivyo walghazwu ay alghazawat fi thalithati almushtahira ay sanata thalitha min alhijra mushtahira wa kathira. Vita hivyo vilitokea katika mwaka wa tatu wa hijra, mushtahira, venye kutangaa, wa kathira na vingi, kama sayati lisharatu ila dhalik inda nadhim, kama itakavyokuja ishara ya hilo kwa huyu mtungaji wa risala hii.
ونكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن.